Asema Bwana,
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana, Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni
nitaivunja nira yake itoke shingoni mwake mwako.
mwako,
Asante.
nami nitavipasua vifungo vyako,
Nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena.
wala
Wageni unajua ni kina nani? Hao ni maajenti, maadui, wale ambao wanakutumianga. Ushawahi tumika sana, ushawahi tumiwa na adui, adui wa magonjwa, adui wa masikini, wa umasikini, adui wa mateso. Mention them. Hao ndio wanaitwa wageni, kwa maana kwako hawajaalikwa, lakini wamejialika. Hawakuimbiwa waingie kwako, lakini wameambiwa waingie. Ukapambana, ukapambana, lakini Mungu anasema leo itakuwa siku hiyo, siku ya leo. Tarehe ngapi? Tarehe 7. Sema tarehe 7. Nira zinavunjika. Sema minyororo inakatika.
Minyororo inakatika kwa mabega yangu, Kwa mabega yangu,
Kwa mabega yangu. Sema kwa mabega yangu. Gusa mabega yako, wacha hiyo Uswahili unakuanga nayo mingi haikusaidii. Sema kwa haya mabega yangu, kila nira sivunjike.
kwa haya mabega yangu, kila nira
Sema na kamba zikatike, ambao nimewekelewa, ambao nimebebeshwa.
na kamba ambao nimewekelewa, ambao nimebebeshwa.
Maandiko inaniambia na itakuwa siku hiyo, siku ni ya leo, kila nira waliokubebesha, kila yoki waliokufunga nayo, leo inaenda kukatika kwa jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Na itakuwa kwamba hakuna mgeni atakuja tena wa kukutumikisha. Watakapoondoka, zitakapovunjika, hawatawahi rudi tena. Kasichana kameitwaje? Aka kameenda shule kakarundiwa tena na Illuminati, kamekula ngumu za wenyewe. Wakivunjwa leo hawatarudi kwako tena. That is what I'm saying. Kama unakuanga na shida ya magonjwa, yakiondoka yasirudi kwako tena. Kama unakuanga na roho ambayo inakusumbuanga isiyo ya kawaida, leo ikivunjika haitawahi karibia kwako tena. Hao ndio wanaitwa wageni kwa jina la Yesu. Soma mstari wa Isaiah chapter 10 verse 27. Leo nimekuja niyatangazie hizo nira zikavunjike vunjike, sema zikavunjike vunjika, sema zikatike katike, sema manila hayo yakatike.
Manila hayo yakatike kwa jina la Yesu.
Nashanganga sana naona mtu amenyamaza hivi, na kesho mani nisionange mshirika hapa, utakuwa unaniambia unakujia nini hapa? Unanifanyanga nipatwe na yeah. Sema oh! Iko rifai. Sande Yesu. Naona nduma na chips. Watu wameanza kujipanga pale. Isaiah 10:27. Ungekuwa unatumia simu ingekusaidia.
Ina charge pale.
Tena.
Yes. Tena nasoma kwa Yesu wa Bwana. Haleluya. Hey, wewe nawe una nini?
Leo kwani hii waka yako iachiliwe mchungaji?
Hiki chombo sio kina maneno gani?
Soma hivyo tu, usijali na chombo. Chana na chombo.
Anga iachiliwe.
Hiyo anga iachiliwe ya mchungaji unasomanga vizuri. Kwani leo amekushughulikia?
Na bado.
Mzigo wake ni adui. Adui ambaye amekubebesha mzigo. Kwa jina la Yesu ninatangaza aanze kuchukua kabla hatujaingia kwa hiyo anga. Eli abebe mapema achukue, maana leo tutawakata, maana leo tutakata hizo nira. Na tuwafunga sema, na sasa tunawarudishia tuwafunge na hiyo nira. Sema amen. Yes.
Nira yake shingoni mwako.
Na nira yake shingoni mwake.
Shingoni mwako.
Shingoni mwako.
Nayo nira itaharibiwa.
Nayo nira itaharibiwa.
Kwa sababu ya kutiwa.
Kwa sababu ya kutiwa mafuta. The anointing which is operating here this afternoon itavunja vunja, itaharibu, itabomoa. Wengine tumeomba tumefunga, lakini kwa sababu kuna nira hazijavunjwa, siko kwa mabega. Ukienda kwa kazi haufiki, haufiki. Unaamuka asubuhi unasikia niamuke nisiamuke. Niende kazi nisiende kazi. Hata ukipata hiyo kazi unasikia asubuhi ukiamuka unaenda tangule. Hata hakuna kulipwa. Sema nira kama hizo zikatike. Mwezi wa 9 tulitabiri ni mwezi ambao wateule wapate kazi, wateule wapandishwe mishahara, wateule wabarikiwe, kanisa ipanuke, watoto wasome, ndoa zipatikane. Sema yes. Iko rivai.
Haya, leo niko na kisirani kwa maana kuna kinila kitavunjika cha watu ambao ninaona hapa. Hapa ninasikia watu 10 hivi leo. We are tired na kufungwa na nila za maadui. Hata mimi haki ya nani nimefungwa ndio. Asante. Huyu amefunga nila yake na sadaka. Jesus. Sema Yesu leo anivunjie nila. Hata kama ni mama yako ambaye umemwakilisha mahali hapa, hata kama ni baba yako ambaye umemwakilisha mahali hapa, ninatabiri nila zivunjika kwa jina la Yesu. Nye ni mobe au ume uongo wa maana?
Hata mimi nimefungwa.
Ni mobe. Nimefungwa.
Ninatuie.
Mobe. Ndembo ni isu ya utulange yoki. Mimi nimefungwa na kimbisho hapa.
Vunja nira.
Tisa kwa nina family. Shakota boza. Tisa kwa nina family kandi na yo uongo wa maana. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Ninaomba uliye kwa ibada siku ya leo, Bwana akikutendea nikumbuke nami kama kuhani. Kwa jina la Yesu sema amen. Sema nila zao zote tunafunja. Sema nila zao zivunjike. Neno inasema na itakuwa siku hiyo nila yako adui itavunjika. Nila inavunjika. Sema nila zao zivunjike.
Nila zao, laana zao zivunjike.
Sema laana zao zivunjike. Wewe uko na kisirani kama mimi? Je, niambia sana.
Hata cha kwangu kivunjike nimetoa.
Hata cha kwake kimevunjika. Kwa jina la Yesu, nila za Sara zivunjike, za mtume zivunjike, za Rebeka zivunjike.
Amina.
Haijalishi ni nani alikufunga, haijalishi ni nila ya nani, hata kama ni ya mama yako, hata kama ni ya mke wako, hata kama ni ya mzee wako, hata kama ni ya babu, hata kama ni ya shosho, hata kama ni ya dada yako, hata kama ni ya ndugu yako, hata kama ni ya jirani, hata kama ni ya mtume, hata kama ni ya mchungaji, hata kama ni ya nabii, sema nila sivunjike. Nila rikatobo zakata ya Mungu. Nila ambao wamekuwekelea miaka hiyo yote, ninasikia anointing ambayo inavunja hizo nila. Naamani amesema mbona uninguzi kwa mikono?